Wapendwa, karibuni kwa mahojiano ambayo tunafanya na mpendwa wetu ambaye yuko hapa mbele yetu. Hapa nilipo ni Idete. Idete imekuwa sasa hivi mtaa. Wakati huo kula zamani kabisa ilikuwa ni kundi la Mgololo, na sasa kuna mtu ambaye atatupa maelezo zaidi ambaye yuko mbele yetu hapa. Naomba ujitambulishe jina lako.
Ndio, naitwa Erasto Elia Mdea.
Ndiyo. Bwana Erasto Elia Mdea, wewe ni mshiriki wa hapa kanisa la Idete,
Ndiyo, ni mshiriki wa kanisa la Idete. Ndio,
na tunaweza kusema wewe pia ni miongoni mwa waanzilishi wa hili kanisa au kundi hili la Idete.
ni kweli kabisa.
Unaweza kutuambia historia hii kanisa lilianza lini kama kundi?
Hapo kidogo inaweza ikawa shida kidogo kwa sababu kuna watu ambao walinitangulia.
Waanzilishi kabisa walikuwa ni nani na nani?
Ni mzee Elia Mdea ambaye ni baba yangu mimi.
Mzee Elia. Aha.
Kwa hiyo baada ya hapo walikuwepo akina mzee wa Yaula ambao sasa kwa muda fulani wakati wa kutenga makanisa basi hapo tulianza kutengwa kwenye makanisa fulani.
Sawa. Payaula, sawa.
Kwa hiyo kama mzee wa Yaula basi yupo kwenye kanisa la Mapinduzi.
Aha.
Kwa hiyo hapo historia zaidi, kama wangekuwepo kwa muda ule basi wangetupatia kitu kamili.
Okay.
Naam.
Lakini basi ili hapa mahali tulipo ndipo hili ni jengo la kanisa sasa la kanisa la Idete.
Ndio. Ndio kanisa mama.
Kanisa mama. Lakini naona pia kuna kanisa jengo jingine hapa. Hili ni nini?
Hili ni jengo ambalo tulianza nalo kwa kipindi cha kwanza kabisa. Hili ni tangu miaka ya 90 na 91 hapa. Na baada ya kutoka hapa ndio tukawa tumeenda kwenye hili jengo.
Hili ndio lile lilikuwa limeezekwa nyasi pale mwanzoni.
Kwa kipindi kile.
Okay, kwa hiyo sasa hili ndio jengo ambalo mko nalo sasa hivi linawatosheleza kwa idadi ya washiriki mliopo.
Hili kwa kweli kwa idadi tulionayo linatutosheleza. Ijapo tu kwa sababu hili ni kanisa mama, wanapokuwepo makanisa mengine ndio kufanya mambo kwa ujumla kidogo linakuwa na ufinyu kidogo.
Aha, nimeona kama kuna ujenzi unaoendelea hapo pembeni.
Naam.
Ule ni ujenzi wa nini?
Ile ni ofisi tu ya kama kanisa kwa ajili ya mambo fulani ya kanisa ambayo tunatamani tu pale ndani tukishakuwa tumejenga basi tunatamani tuweke kabati kubwa ambayo itashare karibu wakuu wa idara karibu
Ofisi ya okay. Idara mbalimbali.
ili
Hapa mahali pana umeme.
pana umeme hapa.
Ameingiza umeme. Na kwenye hii mikutano inayokuja sasa hivi ya Net Event mnakusudia kuwa na kituo hapa labda?
Tunafikiri kuwepo na kituo hapa na kwa kuwa hili ni kanisa mama basi kuna kundi itika tunatamani nako kuwepo na huduma hiyo. Kwa hiyo limejimega hili kanisa kufanya huduma hizo mbili. Kituo kimoja kwenye kundi na kituo kimoja kitakuwepo hapo kanisani. Kwa hiyo tumependekeza kwamba hapa tutafanyia hapa kwa sababu muda mwingi tumefanyia hapo kwenye eneo la halaiki hapo la watu wengi kijiweni hapo, lakini kwa sasa tumeona hebu tufanyie hapa ili tuone hata watu wa mtaa huu wao wanabarikiwa pia.
Okay.
Kuliko tu kuwakimbia kwenda kule wakati tunaacha watu huku.
Okay.
Naam.
Nimeona maendeleo makubwa yamefanyika, maana tumekuja kwa barabara ya gari nzuri, na hapo katikati kuna uwekezaji mkubwa sana wa miti iliyopandwa.
Ndio.
Ninyi kama washiriki mmejihusisha kiasi gani katika kufanya uwekezaji na kuwa na miradi mbalimbali ya kanisa?
Kimsingi kwa sasa hivi miradi ambayo GRL walipokuwa wamekuja, hili ni shirika GRL. Wakati wamekuja inavyoonekana kijiji hiki uhamasishaji yani ulikuwa mdogo kidogo. Sasa sisi kama kanisa sio muda mrefu baada ya kuja tu Pastor Masonda hapa amejaribu kutupeleka kwenye kilimo cha parachichi. Kwa hiyo huko ndiko ambako kwa sasa tumefikiria sana kujikita huko, walau pastor anatuelekeza mara nyingine atoe taarifa kwamba kila kanisa lina eka ngapi na labda mtu binafsi amefanya namna gani, basi tunaenda kwa namna ila. Kwa kipindi cha huko nyuma kwa kweli kijiji ambacho kilikuwa kimelala sana, kinashindwa uhamasishaji kwenye mambo, kuhamasika kwa mambo haya ya miradi ya shirika, kwa mfano hilo la jirani. Ijapo sasa kwa namna fulani unaweza kukuta hata hii paina hazikuwa zipo. Kwa hiyo kidogo tukawa tunaonja kama uhamasishaji kidogo wa shirika hapo, kila mmoja anachukua miti kidogo anapanda.
Aha.
Lakini kwa sasa tumeona tujiingize sana kwenye habari ya kilimo cha parachichi.
Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja mmekuwa mkichangamkia hayo maendeleo na hizo fursa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo watu wana hali kidogo nzuri ya kiuchumi sasa hivi.
Kwa sababu ndio tunaanza kama mwaka huu sana sana. Ndio ambapo kila mmoja ni kama amehamasika, amechimba mashimo huko mashambani, anapanda. Basi na taarifa tunazitaka kwenye makanisa walau, kwa mfano idara ya wakili nao, hebu wawe wanawatembelea waone kama hizo fursa watu wanazifanya au namna gani.
Sasa tuje kwenye ukuaji wa kanisa la Wasabato hapa kijijini.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba hapa pana makanisa matatu na sasa hivi ni mtaa.
Ndio.
Ni nini imekuwa siri au chanzo cha hayo maendeleo makubwa ya kwamba kijiji kimoja kiwe na makanisa matatu ya Wasabato?
Siri yake kubwa, asilimia kubwa kwanza ni sana sana mikutano hii ya net event kidogo nayo imesaidia, kwa sababu asilimia kubwa watu wanakuwa na usikivu kipindi kile. Na wakati tunapofungua vituo, basi unaweza ukakuta kwa leo mtu anaweza akawa hatoi maisha yake kwa Yesu, lakini unakuta siku nyingine unakuta anaingia kanisani.
ameshafanya maamuzi.
Hilo tu peke yake ndio ambalo tunakuta. Lakini kingine ni maisha tu ya washiriki kuishi na majirani vizuri na hivi. Na ukizingatia karibu kijiji chetu ni kama watu tunaoishi wa kama kabila moja na kama watu wa familia moja. Kwa hiyo tunaheshimiana kwa namna fulani. Mtu ukishakuwa umempelekea neno la Mungu, anajua kama ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu ambaye umempelekea kitu ambacho ni cha thamani.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tumepewa fursa. Tumepata fursa ya kuongea na watu katika hivi.
Unaweza kusema nini kwamba Mungu hatimaye amewakumbuka watu wa Idete, maana sasa umeme umekuja, barabara zimekuja, na upandaji wa miti umekuja, na mtaa umekuja. Unaweza kusema kitu kwa hilo juu ya Mungu?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu tangu mimi nilikuwa naishi Mlimba, lakini baada ya kuja miaka ya 91 hapa, yani mpaka leo naona Mungu amehusika sana. Kwanza katika kijiji chetu kutuokoa kwenye tabu ambazo zilikuwepo, fursa mbalimbali ambazo zilikuwepo, kwa mfano barabara zilikuwa za shida. Lakini sasa hivi tuna basi pia la usafiri kwenda Makambako.
Oh.
Yaani hiyo ni moja ya fursa ambayo Mungu anaendelea kutupatia. Kwa hiyo utakuta haitupatii usumbufu sana Kama kule zamani, maana tulikuwa tunatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Mgololo kwa mguu masaa 6 au 7 kabisa, tukalala huko, kesho unarudi hapa, maana ndani ya siku 2-3 hufanyi kazi.
kama kule zamani.
Lakini kwa leo tunavyo vyombo vya usafiri pia, hata kama ni kwa kuhangaika, lakini kwa kidogo, kwa kweli Mungu ni mwema sana. Na kwenye fursa za upandaji wa hii miti tulikuwa tunamtegemea sana Pastor Masonda kwa sababu ndio aliyeleta mwamko huu. Hata kipindi fulani aliitisha mkutano hapo, wanakijiji wengi walikuja hapo. Akawaita watu kutoka Kibidula wakatoa semina zao kwa ajili ya upandaji wa parachichi. Tulihamasika sana. Ndio maana kila mmoja akaona ni vyema afanye hivyo ili walao maisha ya baadaye walao kweli kuna kitu fulani ambacho mtu anakitegemea cha kudumu.
Sasa hivi mnao mtaa na mchungaji yuko hapa. Na huyu mchungaji mmemjengea nyumba au anaishi kwa nyumba za kupanga?
Ni kweli sasa hivi tumemjengea nyumba ijapo hajahamia, lakini tumejenga nyumba ambayo hata hivi sasa tulikuwa tunategemea tu hizi mvua za masika zitakavokata, kama hivi zimekata. Tumeanza sasa mwendelezo wa kuendeleza kujenga ile nyumba, kuitengeneza mle ndani, walao tutengeneze mpango wa kuhamia kabisa.
Okay.
Naam.
Basi Mungu akubariki sana unapoendelea kufanya kazi pamoja na washiriki wenzako ili kuinua maendeleo ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la Idete.
Amen. Amina.
Barikiwe Asante sana.
Barikiwa sana.